Popote ulipo, mkono wa Mungu ukutendee.
Wherever you are, the hand of God may it work for you.
Mkono wa Mungu ukufungue.
The hand of God may deliver you.
Mkono wa Mungu uendelee kukujibu.
The hand of God keep on answering you.
Ninaamini neema ya Mungu iko hapa kusaidia.
I believe the grace of God is here to help you.
Popote ulipo, ipo kukusaidia.
Wherever you are, is there to help you.
Wakati huu inua maji yako juu na mafuta yako.
Right now, lift up your water and your oil.
Kama maji, kama mafuta, inua juu.
If you have oil or water, lift them up.
Hata kama ni maji ya nyumbani ya kunywa, inua.
Even if it's water from home.
Baba, katika jina la Yesu, naweka wakfu maji haya na mafuta haya yakatumike mikononi mwako, yakatumike na nguvu zako kama point of contact.
Father, in the name of Jesus Christ, I consecrate this water and this oil. Let it be used in your hand. Let it be used by your power as a point of contact.
Maji pokea upako, mafuta pokea upako, Uwe mafuta ya upako, uwe maji ya upako, kuharibu kila uchawi, kuharibu kila uganga, kuharibu kila ushirikina, kuharibu kila vifungo.
Water receive anointing. Oil receive anointing. Be anointing oil. Be anointing water to destroy every witchcraft, to destroy every sorcery, to destroy every sorcery, to destroy every bondage.
Mafuta pokea upako, maji pokea upako, Utatumika na nguvu za Mungu kama point of contact, na kila vifungo vitaharibiwa, na nyumba za watu zinafunguliwa, ofisi zao zinafunguliwa, mashamba yao yanafunguliwa, biashara zao zinafunguliwa, Maji na mafuta pokea upako,
Oil receive anointing. Water receive anointing. You will be used by God's power as a point of contact. And every bondage will be destroyed. And the homes of people will be delivered. Their offices will be delivered. Their plantation will be delivered. Their business will be delivered. Water and oil receive anointing.
tumike sasa kwa jina la Yesu.
Be used now in Jesus' mighty name.
Chukua maji hayo na mafuta hayo pale ulipo, anza kupita nayo katika nyumba yako unayoishi, kama ni ofisi, ofisi yako, nyunyiza kila mahali,
Take that water and that oil where you are. Start passing in your house that you are living in. If it's an office, your office. Pour everywhere.
nyunyiza kila mahali, pita kwenye kila chumba, pita kila ofisi, pita kila choo, pita kwenye vyoo, pita kwenye vyumba, pita kwenye mabafu, achilia maji ya upako.
Pour everywhere. Pass by every room. Pass by every office. Pass by every latrine. Pass by latrines, in the rooms, in bathrooms. Release anointing water.
Kama unapita mlangoni, achilia mpaka mlangoni, kwenye kona za nyumba, nje na ndani, achilia upako, uweza wa Bwana, upako wa Bwana kila mahali, achilia upako, achilia nguvu za Mungu, achilia uwezo wa Bwana.
If you are passing by the door, release it in the corners of the house, inside and out. Release anointing. The ability of God, the anointing of God, everywhere. Release anointing. Release the power of God. Release the ability of God.
Endelea kuachilia, endelea kuachilia,
Keep on pouring, keep on releasing it.
endelea kuachilia, endelea kuachilia, endelea kuachilia, achilia maji ya upako, achilia mafuta ya upako, achilia nguvu ya upako, achilia uwezo wa Bwana kila eneo.
Keep on releasing it. Keep on releasing anointing. Keep on releasing anointing. Release anointing oil. Releasing release the power of anointing. Release the ability of God every area.
Nguvu za Mungu zinatenda kazi.
The power of God is at work.
Mikono ya giza inaharibiwa, mikono ya kichawi inaharibiwa, mikono ya mapepo inaharibiwa, mikono ya watu wa giza inaharibiwa, kila mahali ilipowekwa, kila mahali penye vitu vyao vinaharibiwa saa hii kwa jina la Yesu.
The hands of darkness are destroyed. The hands of witchcraft are destroyed. The hands of demons are destroyed. The hands of people of darkness are destroyed. Everywhere. Everywhere with their things, they are destroyed right now. In Jesus' name.
Pendwa mtazamaji,
Dear viewer,
rudi katika eneo la TV yako au redio yako,
come back to your TV or radio.
chukua redio, chukua nafasi hii sasa, chukua simu yako, inua juu, inua juu kwa jina la Yesu, inua juu kabisa.
Take this time now. Take your phone. Lift it up. Lift it up. In the name of Jesus. Lift it up.
Ninaibariki kwa ajili ya wanaotoa sadaka, unapotoa mbegu yako, unatoa mbegu ya Injili, sadaka yako ya kupeleka Injili au sadaka yako yoyote au shukrani yako, inua juu kwa imani.
I bless for those who are giving their offering, or you are giving your seed, or you are giving your seed of gospel to stand with the gospel or any offering, or your thanksgiving. Lift it up with faith.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya sadaka, kwa ajili ya mbegu ya Injili, kwa ajili ya dhabihu.
Father, I thank you for the offering, for the seed of gospel, for the sacrifice seed.
Ninabariki watoto wako, nawabariki kiuchumi, nawabariki biashara, nawabariki kwenye miradi yao, nawabariki mitaji yao, nabariki maeneo ya biashara, nabariki maisha yao, nabariki idea zao ziwe mpya, ziwe idea za baraka, idea za mafanikio.
I bless your children. I bless them financially. I bless them in business. I bless them in their projects. I bless their capitals. I bless their area of business. I bless their lives. I bless their new ideas. Let it be good ideas, ideas of prosperity.
Ayakatababushila. Naachilia baraka juu ya watoto wako, naachilia kibali, naachilia nguvu ya upako, naachilia Baba nguvu ya upako, nguvu ya miujiza, ya mafanikio, milango ifunguke ya mafanikio, mambo makubwa wayafanye kirahisi sana, wakafanikiwe kwenye mambo makubwa kirahisi.
I release blessing upon your children. I release favor. I release the power of anointing. I release, Father, the power of anointing, the power of miracles, of prosperity, the doors to open of prosperity. Good big things, let them do easily. Let them prosper in the big things.
Naachilia baraka ya kazi, baraka za mafanikio, baraka za kiuchumi, baraka za kumaliza madeni kirahisi, baraka za kulipwa madeni yako kirahisi, kwa jina la Yesu Kristo.
I release the blessing of work, the blessing of prosperity, the blessing of economy, the blessing of finishing debts easily, the blessing of repaying the debts easily in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
God is good.
Mungu ni mwema.
Mungu akupe neema.
May God give you grace.
Naamini umebarikiwa.
I believe you're blessed.
Sasa chukua nambari hizi, tumia hizi namba kutuma au kupeleka injili.
Now, take these numbers. Use this number to send or take the gospel.
Chukua hizo namba kutuma, nambari hizo zitakusaidia.
Take those numbers. These numbers will help you.
Nambari ya kwanza 0 7 5 4 3 2 0 0 8 4 0 7 5 4 3 2 0 0 8 4.
The first number is 0 7 5 4 3 2 0 0 8 4 0 7 5 4 3 2 0 0 8 4.
Namba ya pili, Tigo Pesa.
The second number is Tigo number. Tigo Pesa.
0 7 1 8 3 2 0 0 8 4 0 7 1 8 32 0 0 84.
0 7 1 8 3 2 0 0 8 4. I repeat, 0 7 1 8 32 0 0 84.
Nambari ya lipa kwa M-Pesa 56 92 80 mwisho 3.
The number paid by M-Pesa 56 92 80 and at the end 3 5 6 9 2 8 0 3.
Yaani 5 6 9 2 8 0 3. Tuma kwa lipa kwa M-Pesa au tuma kwa mbegu, tuma mbegu yako kupitia
Send by pay by M-Pesa or send your seed
simu za kwenye TV ambazo umepewa za M-Pesa na Tigo Pesa.
through the phones on TV that you've been given of Tigo Pesa and M-Pesa.
Lakini kama zinakusumbua, waweza kutumia pia nyingine hii
If they trouble you, you can use this number, other number, 0 7 6 6 7.
0 7 6 6 7. Narudia, 0766
I repeat, 0766 47 80 87.
47 80 87. Yani 0 7 6 6 4 7 8 0 8 7.
0 7 6 6 4 7 8 0 8 7. Send your prayers.
Kibali.
May God give you favor.
God bless you.
Amen.
Amen.
Amen.